Fugo Poultry Enterprises ni mradi wa kuku, wa kufuga kuku. Na hawa kuku tunaofuga sasa hivi ni kuku wa mayai. Hawa hapa bandani wana umri wa miezi 10. Na hawa kuku wamenizoea, unaona hata hivi wanakuja, wanapenda niwashike, kama niwabebe. Na kuku ndo kuna viota. Huko kuna viota vya ambapo wanatagia mayai. Kwa hiyo huwa tunakuja kuchukua mayai. Jamani. Na mayai haya huwa yanachukuliwa kuanzia mara 3 hata mara 5 kwa siku, na tunayauza kwa wateja ambao huwa wanakuja hapa nyumbani. Kuna wanaochukua kwa jumla na rejareja, na wanatusaidia, mayai haya yanatusaidia kupata hela ya kula nyumbani na hata kusomea. Na pia kuna kuku au kuku wako kama 250, na pia tuna kuku wengine ambao wana wiki 15 wanakaribia kutaga. Wao wako kwenye banda lingine, twende tukawaone.
Haina shida mama.
Hawa ni kuku ambao wanapigwa na wenzao, na nimeingia humu bandani wananifuata. Unaona wananyonyolewa na wenzao, wanawang'ata. Kwa hiyo wanakuwa wanataka ulinzi. Kwa hiyo tunawachukua, tunawatoa, tunawaweka kwenye mabanda.
Onyesha hata ndio
Mabanda haya ili waweze kupona kwanza. Timu, naomba uje unifungulie. Unifungulie chicken. Nifungulie juu. Hii hapa. Naona kuna banda letu la pili ni huku, ambako hawa kuku wanatarajiwa kuanza kutaga baada ya wiki moja. Wako kuku 285.
inama utengeneze chakula.
Na kuku wao ukiwawekea chakula wanamwaga. Kwa hiyo kila baada ya muda unatakiwa uje
Kitengeneze basi vizuri. Kitengeneze vizuri.
ukisawazishe ili wasimwage.
Choko choko. Na michicha unaonyesha
Na huwa tunawawekea pia mchicha, majani, ili wakitaga watage mayai ambayo yanakuwa na kiini cha njano
ya kiwango cha juu.
na yanakuwa na kiwango cha juu. Hello. Wanashangaa, ukiwaangalia wanashangaa, hawajui, hawaelewi hichi nini. Na kuku hawa wana tabia moja, wakiona mtu mgeni au kitu chochote, hata kama ni panya, kunguru, wanashtuka na wanaanza kupiga kelele. Hata kama ni usiku, lazima uamke uje uangalie. Na mara nyingine wakikuona tu wananyamaza. Lakini hivi hivi watapiga kelele mpaka uje uangalie kuna tatizo gani utatue. Na tumeshawazoea sasa hivi. Wale kuku ambao tunawatoa wanaong'atwa na wenzao, tukiwaweka kwenye hivi vibanda vidogo, pia nao huwa wanataga mayai huku huku walipo, mfano wa banda lile. Kwa hiyo kuna kijana anayetusaidia kazi, huwa anakuja kusaidia kuyatoa na tunayauza.
Ndio hawa huko. Mungu akijalia ukijengwa.
Huyu ni mama yangu Mrs. Ndunguru, ndiye ananisaidia kwenye shughuli hizi za ufugaji wa kuku. Kwa sababu mimi wakati mwingine bado ninasoma, ni mhasibu na nataka nisomee professionally uhasibu. Kwa hiyo muda mwingi yeye ndo ananisaidia kuwatunza, na atatuelezea kidogo kuhusu mabanda haya.
Haya mabanda hili huku ndilo tuliloanzia nalo kwanza. Ni la vifaranga kwa sababu halina hewa nyingi, kwa sababu hiyo vifaranga wanapata joto la kutosha. Tukiwatoa hapa tunawasambaza sasa huku au banda hili. Lakini banda hili ni la kizamani zaidi. Kwa muda baada ya hawa kuku waliopo kutoka, tutalitengeneza liwe banda zuri la kisasa kama banda hili la huku.
Banda hili la kisasa linasaidia kwa sababu ya hewa nyingi inaingia. Hewa nyingi, kuku hawawezi kupata mafua bure, ovyo ovyo. Sasa na hili tutalikata hapa, litakatwa kwa mashine, hizi zitainuliwa juu bati, zitawekwa nguzo za chuma, alafu na hewa itakuwa nzuri. Tunaweza kupanua sasa mradi wetu ukawa wa kisasa zaidi. Ndio, asante sana. Karibu. Mario.
Maria.